Naye waziri wa vyama vya ushirika na maendeleo ya biashara ndogo na kati, Wycliffe Oparanya, amewataka wakulima wa kahawa kukagua kwanza na kuthibitisha asili ya madeni yao kabla ya kuomba msaada wa serikali. Akizungumza wakati wa kongamano la uhamasishaji wa wakulima wa kahawa katika uwanja wa General Kassam katika kaunti ya Kirinyaga, Oparanya alidokeza kuwa kaunti hiyo ilikuwa imeomba afueni ya deni ya takriban shilingi bilioni 6.8, huku akisisitiza haja ya kuwa macho ili kuhakikisha kuwa ni madeni halali pekee yanayowasilishwa mbele ya wizara. Kulingana na Oparanya, wizara kufikia sasa imepokea maombi yaliyothibitishwa ya kuondolewa kwa deni ya jumla ya shilingi bilioni 6.8 kutoka vyama vya ushirika vya kahawa kote nchini, huku serikali ikitenga shilingi bilioni 2 ili kuanza kulipa sehemu ya madai hayo.
Wakulima wakawa na furaha, wakasema sawa sawa, wakatoa ile resolution, pesa ikaja ya mkopo. Pesa ilipokuja ya mkopo, baada ya miezi 6 wakulima wanaona wanaanza deduction, wanauliza na tunafikiria hii deni ililipwa kutoka na ile kahawa yetu ambayo iliuzwa. Ndio walianza kupika kelele. Nilipoenda huko nikapata wale wakurugenzi walipata pesa wakaweka mfuko, wakaenda wakakopa pesa ingine ya kulipa deni. Kama hiyo, serikali ndio italipa au wakurugenzi ndio watalipa? Kwa hivyo wewe ukiwa hapa mkulima, nataka uende yale madeni mnasikia iko kwa nyinyi, muulize hii deni ni halali au si halali, kabla mkuje kwangu mfanye hiyo investigation.